Sisi kama Tanzania Bora Initiative tunafanya ushirika au ubia na JA Africa tukifadhiliwa na Zurich Foundation, na lengo ni kuwasaidia vijana wa Tanzania. Tunaanza na vijana wa Dar es Salaam. Kwa kila wiki mbili tutakuwa tuna train au tunafunza vijana 500. Lengo letu ni kufikia vijana 5,000 ndani ya miezi 6, tukiwafunza fikra za biashara, fikra za ajira, lakini pia fikra za uongozi, pia tukiangalia afya yao ya akili, mental health. Lengo ni kuwapatia jukwaa, kuwapatia nafasi, kuwapatia ujuzi, lakini pia kuwakutanisha na kuwafanya watengeneze mawazo ya biashara ya kibabe, lakini baada hapo kuwashindanisha na nchi 9 Afrika, na baadaye pia tuwapeleke duniani mawazo yao ya kibiashara yaweze kufahamika na waone fursa kubwa zaidi na masoko makubwa zaidi ndani na nje ya nchi. Changamoto kubwa ya vijana Tanzania ni ajira. Changamoto kubwa ya vijana wenye kutaka kujiwezesha ajira ni mtaji. Kwa hiyo mradi huu una solve yote mawili, lakini huwezi kupata ajira kama hauna ujuzi. Kwa hiyo mradi huu unatengeneza ujuzi wa kuajirika, lakini zaidi ya hapo unafanya waweze kushindana kwenye competition ya kugombea pesa, ambapo mshindi wa kwanza apata dola 3,000, mshindi wa pili dola 2,000, mshindi wa tatu dola 1,000, wakifanya mawazo ya kibiashara kwenye kikundi. Dola 3,000 ni kama milioni 7, milioni 8 hapo, si ndio? Lakini ni zaidi ya pesa, kwa sababu huu mradi unawafanya waweze kujuana au waweze kuingia kwenye mafunzo ya kidijitali kwa miezi 6, lakini pia tunawakutanisha na walezi wa biashara, lakini pia wanaendelea kuja kwenye jukwaa letu hapa Tanzania Bora, ni sehemu ya wafanyabiashara ili tuzidi kuwalelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunajibu swala la kukosekana kwa ajira, lakini pia kukosekana kwa mitaji ya biashara katika vijana wa Tanzania. Vijana hawa ni kati ya miaka 16 mpaka 25. Wengi wako nje ya shule au wamemaliza university au colleges. Wito wangu ni kwamba vijana wengi watutafute kwenye mitandao yetu ya social media, Tanzania Bora Initiative, wa apply. Bado kuna nafasi nyingi, fursa nyingi, na bado tunatafuta vijana wengi kwa miezi 6 ijayo. Kama uko Dar es Salaam, lakini tuanza na Dar es Salaam kwanza, ingia kwenye mitandao yetu, jiandikishe, shiriki. Kila baada ya wiki 2 vijana 500. Unakuja hapa, tunakupatia chakula, tunakupatia nauli, tunakupatia wakufunzi, tunakupatia internet. I mean, what more do you want? Come, jifunze na sisi, kuwa na sisi, tafuta fursa pamoja.
Kwa majina naitwa Karen Michael. Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo TBI, Tanzania Bora Initiative, lakini pia ni mshiriki wa JA Social Equity. Kwa kweli matarajio yangu ni makubwa sana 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 sana, kwa sababu kwa namna ambavyo nimeiona program mpaka sasa ni program ambayo itatusaidia kutujenga na kutukuza sisi kama vijana kufikia malengo yetu. Kama una idea yako kibiashara, kama una idea yako yoyote ya kisanaa ya namna yoyote ile, hii ni program ambayo inamsaidia kijana kumkuza. Kwa hiyo malengo yangu na matarajio yangu makubwa ni kukua kutoka sehemu nilipo na kwenda mbele, pia kuwa balozi mzuri kwa watu ambao nilionao mtaani kwetu, kwa sababu vitu vingi sana na changamoto nyingi sana tunapitia vijana. Kwa hiyo ningependa kuwa chachu ya maendeleo na mabadiliko ya hapo baadaye kwa vijana wenzangu.
Nini matarajio yako baada ya
Matarajio yangu, ningependa kupata connection na watu tofauti tofauti kutoka sehemu nyingi, na pia niendelezee idea zangu za biashara kutoka hatua nilionayo sasa hivi kwenda hatua nyingine kubwa zaidi. Ningependa mshiriki na nyie pia. Nimeona fursa ya kuweza kuendeleza maisha yangu kuwa mabora zaidi.
Regional program that we hope that the young people of Tanzania will take the opportunity of connecting with other young entrepreneurs in other African countries and even the JA Worldwide Network as well. So we are looking forward to all that they can come up with from this program, becoming job creators for themselves and then employing others as well. So I'm calling on all young Tanzanians. Do you have any idea? Regardless of the idea, limitless ideas, please look for the Social Equity Program. Go to the Tanzania Bora Initiative website, apply for the program, register for a bootcamp, come for the experience, and I am going to promise you that it's going to be worth your time. They are ready to invest in you. They are going to connect you to professionals and seasoned entrepreneurs to help you grow your ideas and your businesses.
Mradi huu umekuja mahususi kwa ajili ya vijana kwa sababu tumeona Tanzania changamoto ya ajira kwa vijana ni kubwa. Kwa hiyo huu mradi umekuja kama ni suluhisho ili kusaidia vijana kupata mafunzo ya namna ya kugenerate Mawazo yao ya biashara. Na ni mradi ambao unafanyika kila mwaka. Kwa sasa tuko katika awamu ya kwanza na tunafanya mafunzo kwa miezi 6. Mafunzo haya yataendelea mpaka mwezi wa 9. Kila mwezi tunafanya mafunzo kwa vijana 1000 kwa makundi mawili mawili. Kwa hiyo sasa ndo tumeanza kuwafikia vijana wa kwanza, kundi la kwanza la 1000, na tunatarajia wengine waendelee kujitokeza ili waendelee kufanya mafunzo haya. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu, kama una umri wa miaka 16 mpaka 25, pitia platform yetu Instagram Tanzania Bora Initiative, kunayo link, fanya application ili uweze kujiunga katika mafunzo haya. Mengi yanafundishwa katika program hii, lakini makubwa matatu. La kwanza ni namna ya kijana kujiongoza katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunamfundisha kijana uongozi, lakini jambo la pili anafundishwa namna ya kugenerate idea. Kwa sasa hivi tunasema design thinking.